Kwa sababu kila asubuhi ni mpya na rehema zake ni kuu, tunatoa ibada ya asubuhi. Niwakaribishe tena katika tafakari ya asubuhi ya leo, ikiwa ni Ijumaa Disemba 9, 2022. Na somo la leo linasema nafasi zenye kutubu huchukiwa dhambi. Nafasi zenye kutubu huchukia dhambi na kupenda haki. Somo hili linaletwa kwako nami Bahebe Kazimiri, na tuombe asubuhi ya leo. Baba Mungu wetu mtakatifu, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru sana kwa asubuhi ya leo kutuamsha tena salama. Tulikuwa tumelala kama wafu Bwana, imekupendeza umetunyanyua katika vitanda vyetu. Tunakushukuru na kusema jina lako litukuzwe sana. Masaa ya kipekee Bwana, tunajikabidhi kwako, endelea kuwa pamoja nasi, tulinde neno lako likatujenge na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba kwa imani kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Somo letu linasema nafasi zenye kutubu huchukia dhambi na kupenda haki. Fungu linatoka katika Matendo 2 mstari wa 37 na 38. Neno la Mungu linasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtu atakuwaje mwenye haki mbele za Mungu? Mwenye dhambi atafanyaje kuwa mwenye haki? Ni kwa kupitia kwa Kristo tu ndipo tunapoweza kufikishwa katika upatanifu na Mungu na utakatifu. Lakini tunapaswaje kuja kwa Kristo? Wengi wanauliza swali lile lile kama walivyofanya makutano katika siku ile ya Pentekoste, pale wakiwa na hatia ya dhambi walipaza sauti, tutendeje? Neno la kwanza la jibu la Petro lilikuwa ni tubuni, katika Matendo 2:37 hadi 38. Wakati mwingine muda mfupi baadaye alisema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, katika Matendo 3:19. Toba inajumuisha huzuni kwa ajili ya dhambi na kugeuka kuiacha. Hatutaacha dhambi isipokuwa tumeuona ubaya wake. Mpaka pale tutakapogeuka kuiacha mioyoni, hakutakuwa na badiliko la kweli katika maisha. Kuna wengi ambao wanashindwa kuielewa hali halisi ya toba. Wengi wanahuzunika kwamba wametenda dhambi na hata kufanya matengenezo ya nje kwa sababu wanahofu kwamba makosa yao yanaleta mateso juu yao wenyewe. Lakini hii si toba kwa maana ya Biblia. Wanasikitikia mateso badala ya dhambi. Hiyo ndiyo ilikuwa huzuni ya Esau alipoona kwamba haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa imepotea kwake milele. Balaamu akiogopeshwa na malaika aliyesimama katika njia yake akiwa na upanga uliomfuata, alikiri hatia yake asije akapoteza maisha yake. Lakini hapakuwa na toba ya kweli kwa ajili ya dhambi. Hakuwa uongofu wa kusudi, hakuna kuchukia uovu. Yuda Iskarioti baada ya kumsaliti bwana wake alisema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia, katika Mathayo 27 mstari wa 4. Ungamo hili lililazimishwa kutoka katika roho yake yenye hatia na hisia ya kutisha ya hukumu na kuitazama kwa hofu hukumu. Matokeo ambayo yangetokea kwake yalimjaza hofu, lakini hapakuwa na huzuni ya kina yenye kuvunja moyo ndani ya roho kwamba alikuwa amemsaliti mwana wa Mungu asiye na waa na kumkana mtakatifu wa Israeli. Hawa wote walisikitika matokeo ya dhambi, lakini hawakuhuzunika kwa ajili ya dhambi yenyewe. Lakini moyo unaojitoa kwa ushawishi wa Roho wa Mungu, dhamiri itahusishwa na mwenye dhambi atatambua jambo fulani kuhusu kina na utakatifu wa sheria takatifu ya Mungu, msingi wa serikali yake mbinguni na duniani. Mwenye dhambi anaona upendo wa Mungu, uzuri na utakatifu, furaha ya usafi, na anatamani sana kutakaswa na kurejeshwa kwenye ushirika na mbingu. Na hilo ndiyo somo letu asubuhi ya leo ambalo linatupa picha na kutuelezea kwamba nafasi zenye kutubu huchukia dhambi na kupenda haki. Mwandishi ametoa mifano mengi ya kwamba mara nyingi tunashindwa kuelewa maana ya kutubu. Mara nyingi wanadamu tunapotanga mbali na kutenda dhambi, Tunasikitika baada ya kuona matokeo ya dhambi, lakini hatusikitiki kwa ajili ya dhambi. Kwa ameeleza dhahiri ya kwamba toba ya kweli inayostahili mbele za Kristo, wakati tunapotanga mbali, tunapohitaji kurejea kwake, tuchukie dhambi na kuiacha na kukimbilia kwake na kuungama, yani kujutia dhambi na kuungama kwake na kukubali kuiacha. Mara nyingi watu wanapotenda dhambi huwa wanajutia matokeo ya dhambi, lakini hawajutii dhambi. Na hiyo sio toba ya kweli ambayo inapokelewa mbele za Bwana. Toba ya kweli inayopokelewa ni ile ya kutubu na kuhuzunika, kama vile Biblia inavyosema wakati wa Petro na mitume wengine. Ameeleza kwamba waliposikia hayo wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, "Tutendeje ndugu zetu?" Petro akawaambia, "Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu." Kwa hiyo msamaha na kutubu kwa kweli ni kule ambako kunatufanya tujutie dhambi na kuiacha kabisa na kurejea kwa Kristo na kuanza safari mpya. Na hiyo ndiyo toba ya kweli ambayo inatufanya tuchukie dhambi na kupenda haki. Hilo ndiyo kusudi kuu la Kristo. Asubuhi ya leo najua ya kwamba wanadamu sote tu wenye dhambi, kila mmoja na madhaifu yake. Hebu tutafakari neno hili likawe mbaraka mkubwa na kuturejesha kwake na kutufanya tuchukie mambo yote yasiyopendezwa na Kristo na kupenda haki na kuendelea kujitoa kwake. Hebu Bwana atubariki asubuhi ya leo popote mnapokuwa, na tuhitimishe kwa dua na sala. Baba Mungu wetu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa asubuhi hii ya leo, umetuamsha salamu, ngoza neno lako na kusiuka lijenge katika mioyo yetu. Neno lako likawe faraja na nguvu na matumaini ya kipekee katika mioyo yetu. Tubariki. Naombea wana binti zako popote walipo katika mataifa yote, wanaposikiliza sauti ya neno lako asubuhi ya leo, neno hili likawabariki na kuwatia nguvu na kuwasongeza miguuni mwako. Lakini wengine wanapojiandaa kwenda katika majukumu ya kiofisi, majukumu ya kibiashara, majukumu ya kazi zao zozote, ninakusihi Mwokozi ukafungulie milango ya baraka. Wengine wanapojitahidi kusapoti kazi yako kupitia watumishi wako, Mwokozi wa rehema kuu ukawabariki kwa namna kipekee, ukawainue katika viwango vya juu. Lakini zaidi sana wale ambao nao wanatafuta kazi, vibarua mbalimbali, Mungu wa pekee ukawafungulie riziki ya mibaraka, kawapatie mafanikio katika maisha yao. Ninakutukuza kwa asubuhi ya leo, maana utaendelea kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Tulinde na kutubariki, lakini cha mno sana tuandae Mwokozi kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Tubariki na kutuongoza, tufanye kwa watakatifu kama wewe Kristo ulivyo mtakatifu. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.